8 tu kwa shughuli hii kukamilika. Tuangazie taarifa moja mbili hivi kabla tuende kwao. Je, waujua mti ujulikanao kama mkalitusi, yani eucalyptus kwa kimombo? Baadhi huita blue gum. Mti huu wapatikana katika sehemu nyingi humu nchini licha ya athari zake kwa mazingira. Kulingana na wataalam, mkalitusi hukausha maji ardhini na kuathiri mimea mingine iliyo karibu nayo, ikiwemo vyakula vya binadamu na vilevile wanyama. Wanasayansi wanasema kwamba ukosefu wa uhamasisho wa kutosha umesababisha upanzi wa miti hii kiholela licha ya athari za miti hiyo. Huyu hapa Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Ni mandhari ya kupendeza, lakini kwa asiyefahamu athari iliyopo. Upanzi wa mikalatusi yani eucalyptus ambayo imesambaa katika eneo hili la Kirema, kaunti ya Kirinyaga, umenoga. Miti hii ambayo hukua kwa haraka na yenye rangi ya kijani kolevu yadaiwa kuvuta maji mengi kutoka ardhini. Mbali na kuwa na sumu inayozuia mimea mingine kunawiri karibu nayo. Licha ya hilo, kuna takriban aina 100 tofauti ya miti ya mikalatusi nchini. Mkulima Paminas Mushira amekuwa akipanda miti hii kwa idadi kwa muda mrefu. Wenyeji hapa wanaita menywa mae, yaani miti inywayo maji kwa wingi. Hata hivyo, alilazimika kusitisha shughuli hiyo baada ya kushuhudia uharibifu wa udongo shambani mwake.
Mimi ni mkulima wa hii minyomai wa miaka mingi, kama miaka 30 hivi. Nilikuwa nikilima hiyo minyomai, lakini nimefika mahali nikaona hiyo minyomai inaendelea kuharibu mchanga wa hapa, na hata hakuwezi kuwa mti mwingine hapo katikati ya minyomai.
Kwa wakulima wengi kama Mushira, upanzi wa mikalatusi ulikuwa kitega uchumi. Miti hii hukomaa haraka, nazo mbao zinazotokana nayo yaaminika kuwa bora kwa ujenzi. Lakini sasa baadhi hapa wamebaini kuwa mazao shambani mwao yamepungua katika siku za karibuni.
Wakati wa zamani tulikuwa napanda mahindi kama eka moja ilikuwa natoka kama 30 to 35, lakini siku hizi ukipanda hata iwezi fika 10 kwa sababu ya soil. Oranges tulikuwa napanda, lakini ilikuwa mingi hapa. Oranges ilikuwa napanda, tunaenda tunapeleka huko akina Ngurubani tunauza, lakini siku hizi hata ukipanda hakula haiwezi kuwa.
Wataalamu wa mazingira wanalaumu upanzi wa miti hiyo kwa ukosefu wa elimu ya kutosha miongoni mwa umma. Mnamo mwaka wa 2009 serikali ilipiga marufuku upanzi wa mikalatusi kando ya mito na katika maeneo yanayozingatiwa kuwa vyanzo vya mito. Licha ya hilo, upanzi wa miti hiyo bado unaendelea. Baadhi ya wataalamu wanalaumu ukosefu wa sheria za kudhibiti upanzi huu. Upanzi wa miti ni mojawapo wa mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Hata hivyo, wataalamu wanasema kuwa upanzi huo utakuwa faida tu endapo utafanywa kwa njia ifaayo. Gloria Milimu, KTN News.